Mmeona kwa ukaribu zaidi, kuanzia sekta ya maji, mmeona bwawa pale tumeshalikamilisha na lina maji mengi na linaweza sasa hivi kutumika kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kumwagilia mboga mboga, lakini tunaweza tukafanya pale ufugaji wa samaki kwenye bwawa lile. Lakini mmeona barabara zote ambazo zimechongwa, mmeona mradi wa umeme tumeshapeleka mpaka kule Mkababu. Miezi 6 iliyopita wananchi waliofika hapa kule kulikuwa hakuna umeme, lakini serikali imepeleka kule umeme, tumeweka transformer mbili zaidi, kwa jumla tuna transformer 12 na wananchi sasa hivi wanaenda kupata huduma ya umeme. Lakini ukiangalia kwenye swala la maji kule Mkababu tulivyofika hapa kulikuwa hakuna maji, ila tumeshasambaza mabomba mpaka Mkababu, kila nyumba kule itapata maji. Lakini kuna masuala ya mawasiliano pale mlivyofika miezi 6 iliyopita Mkababu kulikuwa hakuna mnara wa mawasiliano, lakini tumejenga mnara mpya uko pale, na sasa hivi tukishafunga umeme ina maana moja kwa moja wananchi wanaenda kupata huduma nzuri ya mawasiliano. Kwenye upande wa afya mmeona pale tuna kituo kikubwa kabisa cha afya, ndio kijiji pekee chenye kituo cha afya. Lakini pia vile vile tuna zahanati ambayo tulipeleka pale fedha shilingi milioni 50 kwa ajili ya kufanya marekebisho. Lakini tumejenga kituo cha polisi kiko tayari class B. Ni kituo kikubwa kabisa na tumemweka OCS pale na gari la polisi liko pale pamoja na pikipiki, na askari wetu wanaendelea kuishi maeneo yale baada ya kuwa tumejenga nyumba ya 2 in 1 kwa ajili ya polisi wetu eneo lile pale. Kwa hizo ni huduma, mnada umeshakamilika, tunaendelea kufungua siku sio nyingi, lakini majosho 7 tumeyajenga pale, matano yameshaanza kufanya kazi, yana maji mmeyaona kule. Kituo cha maziwa mmekiona pale, tumekijenga zaidi ya milioni 121 kiko pale. Wamekuja watu wa maendeleo ya jamii hapa na ustawi wa jamii, wamekaa zaidi ya miezi 3 na wananchi, wakihakikisha kwamba wananchi waliokuja wanaweza wakaungana na wengine bila kuwa na changamoto zozote za kijamii, ile soft integration ambapo waweze kuishi pamoja. Na bahati nzuri serikali wakati inafanya hili ilitambua kwamba huku tayari kuna jamii ya Wamasai wako huku, jamii ya Wadatoga wako huku ambao walishakuja huku muda mrefu na wenyewe pia wamekutana pamoja hapa. Kwa hiyo haya yote serikali imeangalia, kwa sababu haikutaka kuleta watu alafu wafike hapa waanze kupata shida za kijamii. Kwa hiyo haya tumeyafanya, tumeyasimamia vizuri, na tunaenda sasa kwenye awamu ya pili ambapo tunajenga nyumba zaidi ya 5,000. Na yote hawa ni kwa ajili ya kwamba wanapotoka kule wakija huku wakute kila kitu kiko tayari, miundombinu yote iko tayari. Na lengo la serikali linabaki kwamba hii ni kuhamia kwa hiari. Yule ambaye anaangalia kazi serikali inayofanya, ameridhia mwenyewe kuja hapa, sisi tunampokea na kuhakikisha kwamba anaanza maisha vizuri. Jambo kubwa tumelifanya lingine ni kwamba wananchi ambao wako hapa waliokuwa wametangulia na wageni, tumeshaanza na tunaendelea na zoezi la kutoa hati. Yale mashamba waliopewa ekari 5 5 yote lazima mtu akabidhiwe hati yake ya umiliki wa miaka 66, miaka 99. Kwenye maeneo ya makazi, nyumba zile tulizo hapa zote zina hati. Kwa watu watakuwa wanamiliki maeneo yale pale wakiwa na hati zao, na wengi wameshazichukua, wengine wanaendelea kusaini bila kujali kwamba mtu amekuja lini na amekujaje. Na hii ndio kazi ambayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuifanya, ametuagiza sisi tuifanye. Aliahidi, ametekeleza. Hakuna mwananchi ambaye hajapewa stahiki zake hata mmoja. Wote waliokuja fedha zao walizipata, na hata wale wachache wengine ambao walipata changamoto moja au nyingine, labda kwa sababu ya account au kitu gani, na wenyewe wote wamelipwa stahiki zao na hakuna mwenye malalamiko yoyote. Kwa hiyo kazi iliyofanyika ni kubwa, ndugu waandishi wa habari, na ni vyema pia Watanzania na dunia ikajua kwamba mradi huu umefanywa na serikali, ni mradi wa kipekee. Hakuna nchi nyingine yoyote ambayo imekuwa na changamoto kwenye hifadhi au maeneo yake imeweza kufanikiwa kuwatoa kwa hiari wananchi wake na kuwapa maisha ambayo yako bora pale. Ukienda hata kwa majirani zetu tu hapa utaona mpaka kesi zimeshaenda kwenye mahakama za kimataifa, wananchi wakiwa wanalalamikia kuto kulipwa fidia au kuto kupewa stahiki kwenye maeneo ambayo walikuwa wanaishi huko zamani. Walitolewa tu na maeneo yakageuzwa kuwa ni maeneo ya hifadhi. Lakini sisi kama nchi chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, fidia imelipwa, maeneo wamepewa, umiliki wamekabidhiwa, na sasa wengine mkienda kule nadhani hata mnaweza mkawa mmekutana nao, walioweza kulima mapema wamevuna. Wako wananchi leo hii kwa mara ya kwanza ameweza kuvuna gunia 15 mpaka gunia 20. Lakini miaka yake yote aliyoishi Ngorongoro hajawahi kuvuna kwa sababu alikuwa haruhusiwi kulima. Anachoruhusiwa ni kufuga peke yake. Lakini leo hii anafuga na bado analima. Alikuwa anategemea kupewa msaada debe 3 kwa miezi 3 nadhani. Sawa, kwa maana kwa mwezi ni debe 1. Leo hii kwa mwaka mzima ana gunia zake 15 za kwake.
Ambazo sio kwamba amepewa kama hisani. Sasa huu ni uwezeshaji wa kipekee kabisa wa kiuchumi ambao tunafanya, na sisi tuna mipango mikubwa sana kwamba sasa hivi hapa kama wilaya tunapambana tujenge kiwanda kikubwa cha mihogo. Sasa hili ni zao ambalo kwanza linastahimili ukame, ni rahisi kulifanya. Tunaamini tutaenda kuwahamasisha wananchi kule kupitia ushirika ambao tumeshauunda, wana ushirika wao kule wa wafugaji wa Msomera, kwamba wataweza sasa kupata pembejeo, wataweza kupata mikopo na watalima mihogo, watapata soko, kwa sababu lazima tuwahakikishie soko. Kwa hili tunaenda kulifanya. Mambo ya Msomera ni mazuri mno. Hakuna mwananchi atakayehamia Msomera hapa akose shughuli ya kiuchumi ya kufanya, hayupo. Sio chini ya serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan. Ukifika hapa aidha utalima au utaendelea na ufugaji wako au utafungua biashara, lakini mtoto atasoma tena katika mazingira mazuri, huduma ya afya itatolewa katika mazingira mazuri, huduma ya maji ipo, huduma ya umeme upo, mawasiliano yapo. Sasa mtu ambaye haelewi kwamba tumeboresha maisha ya mtu kutoka Ngorongoro kuja Msomera, huyo ni mtu mwenye matatizo ya akili. Kwa sababu ukiwa na akili timamu huwezi ukahoji au ukashangaa jambo kama hili hapa. Sasa kumekuwa kuna hoja za hapa na pale, na waandishi wa habari mziweke vizuri kwamba eneo la Ngorongoro kule ni eneo la asili. Kwanza ni upotoshaji. Watu wa Ngorongoro walihamishwa kutoka Serengeti, lakini wengi Serengeti pia waliingia kutoka huko, wanasema wenyewe wametokea sijui South Sudan na wapi na wapi. Hiyo ndio asili yao. Ndio maana mpaka leo Wamasai hata wakifariki wakizika kichwa kinaelekea Misri, kwa sababu huko ndiko ambapo wanasema walipotokea. Kwa hiyo hoja ya kwamba ya uasili hapana, lakini kama ni hoja ya asili, kwa nini kuna Wamasai ambao tumewapa viwanja, Wadatoga tumewapa viwanja na mashamba tuliowakuta katika pori tengefu? Yupo mwenyekiti wa kijiji pale Msomera, nendeni mkamhoji, amekuja pale mwaka 73. Wako kule wenzetu wa kabila la Wamasai na Wadatoga wako Kilindi toka miaka hiyo ya 70 na wanaishi vizuri tu. Sasa ukisema kwamba tunawaondoa kule kwenye sehemu ambalo ni la asili na tunawakatili haki zao za maisha ya asili, ni upotoshaji. Maisha yao ya asili ni ya kuhamahama na mifugo. Leo hii tumetenga ekari 22,000 kwa ajili ya wao kwenda kufuga ili wasihamehame na mifugo yao. Na hata wachache waliokuwa wanaingia kule wakulima wakitaka kurudi kwenda kulima, sisi tunawatoa, tunasema wafugaji lazima na wenyewe wapate haki ya kumiliki sehemu ya malisho. Kwa mimi niombe tufikishieni ujumbe kwamba yoyote anayepotosha kuhusu kinachofanyika Msomera, yoyote ambaye anajaribu kuonyesha kwamba kule Ngorongoro ndio kila kitu cha Wamasai, asisahau kueleza ni nyumba za aina gani walikuwa wanaishi kule Ngorongoro. Asisahau kusema walikuwa hawana mashamba ya kulima kule Ngorongoro. Lakini leo Msomera mashamba yapo, maji yanapatikana kwa ajili ya kilimo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.